Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na mchambuzi anaenda kuangalia namna ambavyo timu zimecheza kwa maana ya Simba dhidi ya Azam FC hapa Benjamin Mkapa, na tunaenda kujua Simba wamefeli wapi na Azam wamewini wapi, kwa sababu ukiangalia mizani kwa maana ya Azam FC na Simba, ukiangalia katika mechi ambazo wamekutana, Simba amefanikiwa zaidi kuliko Azam. Bwana, mambo Mambo yanaenda?
Salama kabisa. Mungu anasaidia.
Bwana, mechi umeonaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama na mechi leo imetupa maswali na majibu, lakini yote yote mchezo umekwisha. Wapi wamefeli, wapi wameshinda kama ifuatavyo. Ukiangalia Azam leo, Azam amekuja kimkakati kidogo. Laiti kama wangekuwa na mchezaji ambaye mwenye transition ya haraka kutoa mpira hapa katikati kwa Akamiko kuelekea kwa Faisal. I think leo angetakiwa hii mechi waimalize tokea mapema sana. Faisal leo mipira mingi ilikuwa kipindi cha kwanza ilikufia sana kwake. Right? Baadaye wakamuingiza yule mshambuliaji wao namba 9, akaja kuongeza nguvu kwa Faisal hapa, akampa Faisal arudi chini, yeye akanacheza juu. Hapo ndo timu ilipokuwa imetulia. Na pale kipindi cha pili dakika za mwisho ulimuona kama kocha Fadlu alituliza timu. Wakati anaituliza timu, Azam anaongeza spidi. Hapo ndo ilipokuwa ameshindwa. Mwisho wa siku ikatokea goli la pasi nzuri lilipigwa na Faisal, ikaenda kamalizika kuna mchezo kwa isha 2-2.
Ukiangalia Simba Sports Club leo waliamini kwamba wanaenda kuchukua alama tatu dhidi ya Azam FC. Mchezo kwanza ulipangwa upigwe katika uwanja wa KMC, lakini wakauhamishia hapa Benjamin Mkapa. Unafikiri kuhamisha uwanja mechi hii kutoka KMC kuleta Benjamin Mkapa pengine ni sababu iliyopelekea Simba kuto kupata matokeo yaliokuwa mazuri?
Hilo sio sahihi, lakini kuhamisha uwanja wa Benjamin ni kitu kizuri kwa sababu huu uwanja ni uwanja wa taifa na ni uwanja mkubwa ambao mashabiki wengi wanapata hiyo fursa ya kwenda kuangalia mpira kwa mapana yake ama kwa ukaribu wake. Right, kwa KMC sio uwanja mbaya, lakini ni uwanja ambao ni mdogo, mashabiki wengi hawawezi kuingia. Hatuwezi kupata nafasi mkubwa wa kupata mashabiki wengi. Hapa wanaingia zaidi ya mashabiki 60,000, tofauti na viwanja vingine vya kama yule KMC. Right, kuwepo hapa ni wao wenyewe tu leo wame delay dakika za mwisho baada ya kugundua kwamba mechi wameshaishika, lakini kama kocha Fadlu angeendelea kuipush, kuilazimisha timu ipush zaidi, wangeweza kupata ushindi. Lakini naona muda fulani dakika 40 na ngapi na 3 na 4 Simba ilishuka, ilipunguza ile transition ya kutoa mpira chini kupeleka kwa kina Kibu Dennis na Elie Mpanzu. Leo alikuwa dakika za mwisho kwa ameshuka, wakasababisha mianya hapa nyuma, wakanasababisha mianya mingi sana, so wakaweza kupata matokeo.
Ukiangalia Simba hii ambayo hivi sasa imeweza kutoa suluhu, manake wanaachwa kidogo gap na klabu Young Africans. Kwa namna hiyo unaiona Simba kurejea tena kileleni, pengine kufufua matumaini ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League kama ambavyo wao wanatamani.
Hiyo ni kweli kwa sababu utaangalia mara mbili mfululizo iliweza kupanda na kushuka. So kwangu mimi inanipa kitu kizuri. Zaka ile kidogo tulikuwa tunazungumza muda fulani. For that case kwamba tunaangalia kilikuwa kitu kizuri. Simba kupanda na kushuka, hii ni mara ya tatu. Lakini kwa sasa hivi sio kama ameshuka kwa point. No, wameshuka tu kwa idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini kwa point naona watakuwa wako sawa wakimalizia kiporo chake cha mwisho. Lakini tukiangalia mchezo unaofuata, mchezo kidogo utakuwa mbinu. Mimi naifurahia Simba kwa sababu imeweza kutengeneza timu. Hakuna alitegemea kwamba Simba leo itakwenda kinyang'anyiro mpaka mara mechi ya raundi ya 10 ya 20 haijatoka katika reli ya kutafuta kutangaza ubingwa kwa sababu ya idadi kubwa ya wachezaji walioingiza na idadi kubwa na benchi la ufundi pia. So majibu yake utapata tu kwamba mimi ninaiona ni mchezo ambao bado wanao nafasi ya kurudia kwenye ubingwa, lakini priority ya kwanza ni kuitengeneza timu, na tunaona timu inavyoweza kusogea, inaweza kumefungwa lakini inaweza kupush, inaweza kufanya transition kwa haraka na inaweza kupata matokeo. Kwangu mimi naifurahia, naiongezea, najaribu kwamba kuna vitu vidogo vidogo vijaribu kuongeza. Kwanza kumaliza mechi mpaka firimbi kishalia, wao wako katika hatua makini, lakini wakipunguza umakini kwa mechi ya tarehe 8 naiona kwamba kwa Yanga, kwa sababu wachezaji wake wengi ni professional, wana uzoefu mkubwa katika mashindano, na ingawa hawachezi kitimu, lakini naogopa uwezo binafsi wa kila mchezaji anaocheza kwa mechi ya tarehe 8.
Shukrani sana.
Asante sana.